Watu wengi wamevunjika moyo kwa sababu ya kuwa hata tunapoendelea kuhifadhi hapo pahali napo ni kwa mtu. Tuna zaidi ya miche 100,000 hapa. Sasa kadri tunavyoendelea tukiwa tunapata tatizo ndani ya mikoko, tunapata kuona katika eneo hili la chemichemi watu wengi wanakuja kupima mashamba, wanakuja kila wakati bila hata kupitia kwa kamati ya wazee wa vijiji, bila kupitia kwa ile kamati ya mashamba katika kijiji. Wanaleta hali ambayo inaleta mtafaruku mkubwa katika jamii. Sasa imefikia wakati sasa tuko na mradi ambao hata wanajamii wamejipanga ya kuwa wanataka kuomba eneo ambalo liko wazi nao waweze kupewa, waweze kumiliki na waweze kuendelea kufanya shughuli za maendeleo na hata za uhifadhi. Lakini kila wakati tukijaribu kuendelea na mradi ule nao pia umekwama pahali ya kuwa wale ambao ndio tuna wana mabwenyenye tuseme wamezuia mradi ule wa kuwa hata wanajamii nao wameomba nao wanakatazwa kupewa hata eneo hilo la kumiliki.
Kumbe wale mabwenyenye wana pesa, wakifika huku ni ile divide and rule, wanatugawa sisi na hawa vijana, wanachukua vijana wanawapa pesa, mtusimamie huku, si tutoe shamba zetu.
Wajue kwamba watu wa Sabaki Bridge hapa wanasema ule mchoro, wapende wakatae, ule mchoro utaenda na sisi tupate. Na sisi hatutalala hata kidogo, kwa sababu sisi tuko chonjo, hatutaki hawa mabwenyenye hata kidogo.